Na vijana wawili watatupa majina yao, lakini kikubwa wanachokifanya wao, wanazunguka mtaani wakiwa wamepika makande yao vizuri kabisa, wana chachandu, wana sukari, wana vyombo vya take away, wana vijiko. Kwa hiyo wanakuwa wanakupimia makande yako popote ulipo, hata wakikukuta kijiweni na makande yao ya moto kabisa, wanakupimia ya buku, wanakupimia ya buku mbili. Unataka chachandu unawekewa, unataka pilipili unawekewa, unawapa chao, wanaendelea na safari. Hiki ndo kitu ambacho nakisema hapa kila siku. Vijana mnasema ajira hakuna. Ajira sio mpaka mimi nikuite Dina Marios ni kuajiri, ni akili yako. Kadri ambavyo maisha yanavyokuletea changamoto ndivyo unavyotakiwa kuzitumia hizo changamoto zikupe maarifa, zikupe akili mpya, zikupe ubunifu mpya, ili uweze kufanya chochote kujikomboa wewe, kuikomboa familia, kuikomboa jamii na hatimaye taifa zima. Imagine hao vijana wamewaza tu kwamba kwa nini tusipike makande?
Mm.
Wanabeba kwenye mandoo yao makubwa, wanatembea. Wamekuja na ndoo za hivi, yameisha eh? Bado yapo kidogo.
Ukichelewa kidogo upati kitu.
Wamekuja hapa tu ofisini kwetu na ndoo zao za makande, watu wameyagombania ya moto.
Mi mwenyewe nishachukua ya kwangu tayari.
Ushachukua ya kwako?
Eh.
Yaani kwanza nilivyokuambia kuna makande ulivyokimbia.
Nimepanic. Unajua mi ni Msukuma. Makande ni chakula cha nyumbani kabisa.
Umeona sasa
Yaani ndio chakula ambacho kimetulea, kimetukuza mpaka hapa sasa hivi.
ulivyoyawahi.
Kwa hiyo ulivyoniambia makande yamefika nimechanganyikiwa.
Watu wamejazana hapo, kila mtu niekee, niekee, kila mtu anataka asipitwe na yeye angalau apate kula makande, kwa sababu ni chakula ambacho hatukili mara kwa mara.
Mm.
Sio chakula utakula leo, kesho, kesho, kesho kutwa. Ni vyakula fulani ambavyo mara moja moja sana katika familia zetu. Wamekuja na ndoo ya makande, wamekuja na sukari, wamekuja na chachandu, wako na vibakuli vyao vya take away na vijiko, wamenunua watu. Jamani, umiza kichwa, angalia katika mazingira yako unaweza kufanya nini. Na hii inataka ujasiri na inataka kujituma na inataka ari kutoka kwako, maana kutembea na ndoo za makande sio mchezo.
Sio mchezo. Alafu ukiangalia ni mabraza men ujue.
Wamevaa makoti ya vitenge wengine pale nimeona
Hey. Yaani ni wakaka ambao yani wakisema waishi maisha yale ya vijana wa sasa hivi ya kupretend haiwezekani.
ya ku pretend. Umeona?
Lakini wamejitoa kweli, wanauza makande.
Imagine wanauza makande. Hivi wewe hapo mtaani kwenu huwezi kuona chochote cha kufanya? Vitu vipo, shughuli zipo. Ni wewe tu kutafuta mwanzo wako, uanze vipi, unataka kufanya nini? Lakini ukikaa unasubiri ukaajiriwe na nani na nani, ajira unazozitafuta wewe labda ni zile posh posh, ukakae uuze botiki, ukakae uuze duka la nguo za kiume sijui wapi. Hakuna hivyo vitu. Umiza akili. Mimi hao vijana wameniimpress sana, nimewafurahia sana. Wako hapa katika Uhondo, tutakuja kuwasikia. Na leo ni siku ya Avumaye Mtaani, na pia tupo kwenye Geto Langu Challenge. Bado tunaendelea kuwa challenge vijana, na tungependa kuona wengi na wengi ambao wanafanya vitu vyenye kuleta utofauti katika maisha yao. Maisha ni magumu, yes, yanapokuwa magumu basi na wewe unatakiwa upate maarifa mapya ya kukabili changamoto zako za kila siku. Habari za wapi hiyo?
Habari za Mbezi Goigi.
Za Goigi.
Mbezi Goigi.
Yeah.
Nyie ni ndugu, mbona kama mnafanana fanana?
Yaani imetokea tu hivyo
Imetokea.
Afu wote mnacheka cheka sawa, kama mna vishingo mnavikaza kaza kama mnafanana fanana hivi, au mmejikuta mnaigaina?
tumekutana. Yeah.
Hapana.
Hapana, yani ilitokea tumekutana katika harakati alafu yani tukawa kama unavyotuona hivi yani.
Ilitokea.
Yeah.
Goigi ni kwa nani? Wazazi, mama yuko wapi?
No, no. Mimi mama yuko Hedaru Pareni huko. Yeah. Hedaru sehemu moja hivi iko mkoa wa Kilimanjaro.
Okay.
Yeah.
Yupo hapo.
Yupo.
Yuko na baba, yuko mwenyewe na ndugu zako.
Yuko na baba. Yeah.
Na wewe mwenzetu?
Mimi mamangu yupo Tabata, mamangu mlezi na babangu mlezi.
Wako Tabata wote.
Ya Tabata Kimanga, mtaa wa Kisukuru pale.
Okay.
Ya.
Mama mzazi?
Mama mzazi ashafariki nikiwa mdogo.
Uko mdogo.
Ya.
Na baba?
Na baba naye.
Sogea, sogea mbele.
Na baba naye pia.
Kwa ukiwa mdogo sana?
Ya nikiwa mdogo.
Kwa wakakuchukua ni walezi kwa maana ya
Uangalizi waliachiwa, yani baba aliwakabidhi pale kabla ya kufariki.
na ni baba mkubwa, baba mdogo au ni?
Babangu mkubwa.
Okay.
Ndio.
Kwa wao ndo wamekufikisha hapo ulipo.
Ya.
Na nyumbani ni Tabata au saizi umetoka Tabata ndo mnamisha na bwana wa Goigi?
Nimetoka Tabata tukote Goigi.
Mnaishi Goigi.
Kande Boys ya.
Kande Boys.
Yeah, yeah, yeah.
Ndo mnavyojiita Kande Boys.
Yeah, Kande Boys.
Ya.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka kujua wewe ulianzaje kuishi hapa Dar es Salaam?
Baada ya kutoka chuo, moja kwa moja nikaingia Da, sehemu ambayo nilifocus niliona kabisa kwamba ni sehemu ambayo naweza nikahustle kimtaani mtaani, ikanifikisha sehemu niliamini hivyo. Kwa hiyo ndo nikaingiaga mtaani da. Yeah.
Chuo ulikuwa wapi?
Dodoma. Yeah.
Ukaona usirudi Moshi ukaingia Dar.
Yeah, moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Na Dar alikupokea nani?
Da, kuna brother zangu ya ambaye naye mwenyewe ana shughuli shughuli zake, alinipokea. Baada ya kunipokea siku mbili tatu, kakaa naye ndani ya muda mfupi hivi, na mimi nikajiongeza kuingia mtaani hivyo. Kwa hiyo kule nikatoka, nikaingia kupanga mimi mwenyewe. Yeah, kwa safari ikaanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Kande Boys, hawa ni vijana wanauza makande. Wanapita na ndoo zao, wanauza makande kwa yoyote ambaye anataka kula makande ya pilipili, makande ya sukari, makande ya sotojo mwaita eh?
Ya Sotojo Lucky Babe.
Tunalita sotojo la kibabe.
Sotojo la kibabe.
Eh, enjoy nalo.
Ehe. Hawa ndio tupo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lameki Lukwalo.
Okay, na wewe?
Naitwa Steven Mushi.
Okay, Steven Moshi. Bwana, karibuni sana EFM, karibuni Uhondo, na tupo katika Ijumaa ambayo huwa tunaingia mtaani kuona kuna watu gani maarufu mtaani wanafanya nini. Maana umaarufu unatokana na shughuli wanazozifanya. Staili yenu ya kuuza kande hizi ipoje?
Nyumbani tunapokaa, tukimaliza kutengeneza ule mzigo, tuna usambaza mtaani. Yeah, tunatumia style ya kusambaza yani mtaani, tunamfikia mteja alipo. Yeah, si hatumsubiri, tunampelekea alipo. Yeah, tunatumia principle ya quickness yani.
Ndio ile elimu ulioisomea shule kule.
Aya,
Ndio unarejea na mambo ya principle.
ni maarifa tu ambayo unajiongeza ongeza kwamba biashara sasa hivi, unajua katika biashara sasa hivi kushakuwa kuna wimbi kubwa sana kwenye biashara. Kwa hiyo si tulifocus sana kwamba ukimsubiri mteja uenda ikawa ukapigwa bao yani.
Akufuate.
Ya kwa hiyo si tunaangalia smart katika kazi, tunamfuata mteja alipo.
Mnamfuata. Okay.
Yeah.
Hawa ndio Kande Boys, tupo nao bado na wanapika, wanatengeneza, wanatembeza mtaani. Wana vibakuli vyao vya takeaway, wana vijiko, wana pilipili, wana sukari. Basi wewe mwenyewe utaamua uyale kama yalivyo, uyale na pilipili ama uyale na sukari. Wamejiongeza hivyo katika kujiajiri, hasa ukizingatia kwamba ukikaa tu hapo ukisubiria mambo ya kuendea bila kuyatafuta utakesha. Tupo nao hapa mpaka saa 9 na huu ni muda wa Msosi Kitaa. Nyinyi mmejifunza wapi kupika makande? Na kwa nini mnafanya biashara hii ya makande na sio jambo lingine?
Yeah, tuliona gepu.
Ewa, jieleze. Ilikuwaje kuwaje?
Tuliona gepu. Sisi hapa kila mmoja ana background yake. Yeah, tulikutana tukaunganisha kitu lakini kila mmoja ana background yake. Yeah, kama mimi mwanzoni kabisa nilikuwa na sambaza unga wa lishe ule. Yeah. Kuna rafiki yangu alikuwa anatengeneza ule unga wa lishe, kwa hiyo mimi nikawa na usambaza. Katika kusambaza ndio nikajiwa na idea kabisa, nisisambaze unga wa lishe, nisambaze nitengeneze end product ambayo ni uji kabisa. Yeah. Kwa ule unga wa lishe ukaniletea idea ya kufanya nini?
Kupika uji.
Kupika uji. Pale pale nikawa napika hapo napokaa hivyo nikawa naanza kuuza mtaani. Ile ikakubalika. Nilikuwa nauza uji kuanzia asubuhi na jioni. Kwa ile gap la mchana nikafikiria, sasa nishaingia kwenye industry ya mambo ya kula, nifanyeje basi hapa mchana kwenyewe inabidi nitengeneze nini?
Kula.
Kitu kianze kulika. Nikaangalia, nianza kufikiria wali, ugali, ila pia sio expert sana katika mapishi. Yaani niliingia katika sehemu hiyo lakini nilikuwa sijui sana katika vitu vya kupika. So nikaona wali vipo sana, nikaona tayari nitashindwa kutoka kirahisi kwa sababu hivyo vitu vipo, yani kila ukigeuza hivi vipo sana.
Viko mtaani vinapikwa kila siku. Unakutana na ugali na wali.
Yeah, kwa pale idea chap chap gap lilonijia ni kande. Kizingatia nitoka pale, kwa hiyo kile kitu nikaona nitakuwa control nacho, hakina mbwembwe nyingi sana. Nabandika hapo, ukibandika ni viungo tu, nitakuja kuweka hivyo hivyo, nitakavyoendelea nitapata experience tayari kile kitu nitakimaster mbele ya safari. Kweli kaanzia hapo. Kwa safari ya kuanzia kande ilikuja kutoka na huo na hiyo series ya. Katengeneza kande hilo, nikajaribu kilo moja. Kilo moja ilisha chap sana kwa sababu ni target kwenye bei. Wale wanauza 1500, kwa mimi kidogo nikaminya Buku, kwa sababu kande si unajua linavimba.
Ukafanya buku. Mm.
Kilo moja tu yenyewe unaweza ukatoa plate kibao, yani linavimba vimba. Kwa hiyo nikaona hapa hii shavu hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kazunguka bodaboda akanisupport, nikaona hili shavu. Chap. Nikarudia tena.
Mm.
Nikaona hili dili. Kwa hiyo nikawa natengeneza niko sambamba uji pamoja na nini na kande.
Na makande.
Mwisho wa siku nikaona uji unakuwa kama una season zake, yani kwenye baridi baridi ndio unatumika sana.
Kukiwa na joto nani anataka kusweti na uji?
Na hii ni town, kwa hiyo nikaona hii tayari inanipa changamoto. Ila kande litabaki kama chakula tu yani.
Mm.
Ya na hali yenyewe hii jinsi ilivyokaza, kwa hapo mimi nikaona opportunity, nikaona hasa cha kufanya, nikachoma meli zangu zote, nikafocus na kitu kimoja.
Kafocus na makande.
Na kande. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa napika ndio nikapata experience zaidi mpaka sasa hivi wewe mwenyewe umekula kande umeenjoy.
Mm.
Haukutegemea kama utakula chakula kitamu kama vile.
Na ndo unachojua kupika hicho hicho. Ehe, na wewe uliingiaje hapa?
Mimi hapa kiukweli nawasilia kwamba niliingia mpaka shamba kwenda kulima ili mradi niwekeze.
Mm. Mpate mahindi, maharage.
Hapana, mimi naenda kulima zao la pilipili nifanye investment kubwa ya kande. Idea hiyo nilikuwa nayo tangu nikiwa olevo.
Mm. Mm.
Umeona? Ambapo hiyo kitu ikaenda, nikaenda kulima, bahati mbaya nikaumwa ghafla, vitu vikafa.
Mm.
Nikarudi nikana msongo wa mawazo sana, target yangu ishaharibika. Sasa hiyo nilikuwa tayari nishaonana na mwenzangu.
Mm.
Tulivyokutana tu mara ya kwanza first time, kwa sababu jamaa alikuwa anatuambisha nyingi sana.
Mm.
Tukawa tukikutana hivi tunapiga story kama mtu na mambo yake.
Kila mtu ana ndoto zake, anasimulia hili, anasimulia lile.
Sasa siku hiyo tulivyokutana nikicheki, mbona kama tukutana kama kioo yani.
Mbona kama tunaendana?
Nikicheka vile vile nini, nikaona ya tunaweza tukaendana basi hadi tabia.
Kama unatuvutuana.
Mm.
Kweli mimi nikaamua kufanya movement zangu, nikakutana na challenge nyingi sana. First stage mpaka nikafanya kazi ngumu za ujenzi nini, mpaka leo hii plaster napiga nini.
Mm.
Nikaachana na nikachoma meli zangu, maana bahati nzuri pia ni fundi wa magari.
Mm.
Pia nikaamua kuachana na hiyo kitu, kila kitu. Nikaamua tu, jamaa alivyoniambia bwana, kwa nini tusianze na hichi tulicho nacho kidogo basi. Nikamwambia okay sawa, tutaanza.
Mm.
Okay, tukaanza kwa step ambayo uji uliofahamika kwa jina la Kibabe.
Mm. Uji wa kibabe tena.
Umeona?
Yaani ilikuwa ni uji safi mwanzoni.
Uji safi, ila ukiwekewa unavojaa vile ukawa unaitwa wa Kibabe.
Mm.
Umeona? Sasa watu wakasema hapana, ni swagi za mtaani.
Mbona mna vitisho vitisho sana? Aha.
Baadaye ndo kaja mezani tuuze kande kistaili ambayo
Haya, ngoja kwanza jamani.
Kande boy.
Kande Boys wana story nyingi sana, story ambazo nafikiri zina relate na kila kijana huko nje ambaye anajaribu kutafuta mwanga wa kutokea. Ukiangalia katika mazingira yako huwezi kukosa pa kuanzia. Ni wewe tu kuhakikisha akili yako inakuwa open, inakuwa wazi kuweza kuona.
Uhondo.
Napenda kuongelea vile vitu ambavyo labda vinawakwaza au watu nini, watu, mtu, kitu chochote, lakini mnaweza msitaje majina, msije mkaja kupigwa huko na makande yenu.
bwana, jambo kubwa ambalo linalotukera na linalotukwaza kwa shughuli zetu hizi tunazozifanya.
Mm. Mhm.
Mara nyingi kuna kitu ambacho kilitutokea pia baba wenye nyumba. Umeona?
Mm.
Kwamba sisi tumepanga nyumba.
Mm.
Maana sisi tunarudi usiku. Umeona?
Kwa sababu ya kazi zenu mnazunguka wenye na makande,
Kazi zetu ya saa 7 saa 8 tunakuja kwa ajili ya kuandaa lingine.
hamlali.
Pana tuna muda wa kulala.
Okay. Mhm.
Ya, kwa hiyo ule muda ambao tunautumia kuja kwa ajili ya kuosha vile vyombo, wanasema tunawasumbua, tunawapigia kelele.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kitu sisi wenyewe inatunyima uhuru, kwa wao wanaforce, yani tufanye vitu ambavyo tofauti. Kwa hiyo tunajaribu kwenda nao sawa, lakini inakuwa ni ngumu kwa wao.
Mm. Ndio mnapoishi mpaka leo.
Hapana, kule tulihama, tulifukuzwa pia tukaumizwa kidogo.
Mm. Kweli?
Serious.
Kwa nini?
Mwenzangu mgongoni hapa alipigwa sime,
Yaani hadi sasa hivi ukiniangalia mgongoni na alama, afu hata mkono wenyewe sasa hivi nimepigwa rungu hapa.
mkono haufanyi kazi,
Kisa nini?
Ilikuwa ni tatizo sana kubwa mpaka tukahama hiyo sehemu, manake tatizo kubwa ni kwamba tunapiga kelele na masufuria yetu tunapofua nguo tunaposafisha, maana si tunapika hiyo sehemu
ndio maana huku huduma hazifiki. Umeelewa?
Ndio mpigwe na mapanga na masime?
tuliyopanga. Yaani alitoka na panga
Ya
Mwenye nyumba?
mwenye nyumba
mwenye nyumba kabisa, na hata sasa hivi kama yuko online anasikia kabisa
Mm.
anasikia kabisa
hizo hali. Alitoka na panga na rungu na sime.
na simu, na watoto wake alitoka na simu.
Ilikuwa kama saa 7 hivi.
Mm.
Ya, katoka na vile vitu akasema nyie nishaambia msio mnasema, waambia sasa Kama uhitaji basi tunasitisha tu mkataba, tunaenda kuangalia nini sehemu nyingine, kwa sababu sisi bado ndo tunaanza, hatujapata mtaji, haujakuwa mkubwa kwamba tuwe na ofisi, bado still ni wachanga sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumekuomba toka mwanzoni, alitukubalia, tukamwambia tulikuomba mwanzoni ukatukubalia kwamba tuwe tunapikia hapa nje kwako pana tustiri. Sasa leo hii unaona mambo yanaendelea kuwa mazuri, unaanza kutukunjia, kwa sababu tulielewa hiyo ndio sababu, kwa sababu mwanzoni alikubali, ila akaja baadaye anaanza kutu yeah,
Mm. Mm. Anaona mnarudi jioni, makande yameisha, kwa hiyo sufuria zinapiga kelele.
kwa sufuria tunapoosha vyombo anaona tunamsumbua.
Sufuria
Ambia cha kufanya, kama unaona tunakusumbua basi sitisha mkataba, tusiendelee kukaa hapa kwako, twende nini sehemu
Mm.
sehemu
nyingine. Kile kitu akufanye hivyo, siku nyingine tena tukawa tunafanya vile vile, kwa sababu si makande tunapika mara tatu, 3 times a day, asubuhi, mchana
Mhm.
mchana na usiku,
Na usiku.
ya kwa lile la asubuhi tunalazimika
tuweke usiku
Kuamka.
tuliandae usiku, kwa sababu si unajua kande kidogo linachukua muda kuiva.
Mm.
Ya kwa hiyo tunalibandika kwenye saa 9 9.
Mm.
Kwa hiyo lazima ule muda tu lazima tuamke, hatuna ujanja.
Muamke.
Ina maana tungeenda jinsi anavyotaka, basi ina maana asubuhi tuwe ile ruti, watu wasipate kande la chai.
Mm.
Na sisi kidogo ingekuwa ni changamoto, kwa sababu ile kazi ndio tunaitegemea kutupatia kipato, tule, tuishi mjini,
Ase.
tuishi
tuendelee kufocus yale makubwa zaidi tunayoyategemea.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo siku akatoka, mimi nikajua kama masiara serious, kashika rungu. Alivyokuja tu hakuongea sana, akanipiga fimbo ya mgongoni. Ile sijakaa vizuri, akandushia rungu, rungu kabisa.
au kumpiga kichwani
Ilikuwa liingie huku. Sasa mimi kidogo nika fight, mkono, nikakabidhi mkono.
Ukakinga na mkono.
Mkono ukapigwa hapa kwenye kiungio cha kiganja.
Mm.
mpaka leo haupo sawa.
Mpaka leo ndo sishiki na kwa akanilazimisha ambao mkono nilikuwa nautegemea kushikia ndoo, ikabidi nitumie mkono wa kushoto. Hadi sasa hivi ukiangalia huko sawa kivile.
Mm.
Baada ya hapo maamuzi tuliochukua kwa siku ile, hatukulala pale kwa sababu alifanya fujo, aliingia mpaka kwenye chumba chetu sisi.
Aliingia ndani, aliharibu haribu kila kitu.
Mdogo wangu akaniambia, hapa brother, tusilale, twende tukatafute sehemu nyingine.
Mnaweza mkauawa bure kisa makande.
Yeah, tunaweza kisa makande. Siku hiyo kweli hatukulala, tukamtafuta rafiki yetu akatustiri usiku ule.
Hapo mlikuwa mnaishi wapi?
Londa
Londa
Londa ni wapi?
iko bondeni hapo
Makongo juu hapo bondeni, hapana,
Mbezi?
Mbezi, ya Mbezi, maeneo ya Mbezi, yani kituo kimoja baada na hichi tunachokaa.
Mbezi
Mm.
Ya, haiko mbali sana bondeni hapo, na sehemu moja inaitwa Londa. Kwa hivyo asubuhi yake uamuzi tuliochukua na jamii, watu wa nje walivyotushauri kwamba nyie hapa ili swali pelekeni kisheria.
Mm.
Tukaenda kisheria, tukaenda polisi kufungua kesi, lakini tukawa tunapigwa pigwa tarehe.
kaenda
Tukahisi si wenyewe labda kuna nini?
Kuna mambo yanaendelea.
Namna kuna mambo yanaendelea, kwa sababu yule mzee ni mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo alijiamini sana.
mwanajeshi mstaafu, staff sergeant.
Mm.
Sasa sisi wakati ule hatuna hata hela. Nikamwambia mdogo wangu, hapa tukiendelea kufuatilia hii kesi hatuna hela, hatuna utetezi, tunapoteza muda pia na sisi wenyewe ile kesi tukaipiga tu hivyo hivyo hadi leo hii ndifungulia ile, lakini still hakuna kilichoendelea.
Na mnaweza mkapotea na nyewe wenyewe.
Baada ya kurudi, kwa sababu pia alichukua vyombo vyetu, majiko yale tunayotumia, yani aliita na familia yake kwamba akavichukua vitu vyetu vyote. Tukaenda tu kwa mzee mmoja hivi, tukatumia busara za pale pale nyumbani.
Mm.
Yule mzee tukamwambia, da, sasa sisi tunaishije kwa sababu ashachukua vitu vyetu ambavyo tunavitumia kama mtaji.
Mm.
Ya, katuombee basi tuvipate tu vile vifaa vyetu, tuendelee kutoka mtaani ili tupate hela ya kula.
Mm.
Ya, akatuombea, vikamalizika kivyo, vikarudi vyombo vyetu vichache, vingine alibaki navyo sababu alijiona yeye ndio ana nguvu, ana power. Basi tukamwacha hivyo, karudisha, tukapiga piga zetu harakati. Mkataba tu ulivyofikia kukaribia kuisha,
Wiki moja
Mm.
tukamwambia mzee, sisi njoo angalia chumba chako kama kiko salama, si tunaondoka.
naondoka.
Mlirudi kuendelea kuishi hapo baada ya hiyo vurugu?
Hapana, hapa ya baada ile vurugu tukakaa hapo, tukawa tunapiga piga harakati tukusanye nini hela kidogo ambazo zinaweza zikatusurvivisha
Hapana, hela
Kwa muda huo.
tunavyohama. Yeah. Kwa hiyo tukahama, tukatafuta sehemu nyingine, ndio sasa hivi tunaishi maeneo ya Goigi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo, kwamba alitustiri mara ya kwanza, lakini akaja mpaka akatufanyia fujo kama hizo. Hatukupenda kwa sababu huwa angetumia tu ustaarabu, kama hatutaki basi angesitisha mkataba kiamani tu, jamani kafanyeni mambo yenu.
Mm. Na marungu tena.
Marungu, yani hadi sasa hivi hata nikikuonyesha mgongoni hakuko sawa, kuna alama kubwa sana.
mgongo uko sawa, huu mkono mimi mwenyewe kipande hiki kila kitu
Yani ni changamoto ambayo nilikuta.
Na wewe naye ulipigwa?
nilipigwa.
Baada ya kuona huyo amepigwa yuko chini,
Na wewe ukaingia.
Alichokuwa anakifanya kwa sababu alishaona ile rungu, ashaona na sime, huyu akataka yani ashaona ile hali, kwa hiyo yeye akataka kuja kumpushi asinizuru yule mzee.
nikaingilia. Tayari ashachomoa simu shughuli yake mwili wake, umeona.
Yaani ni makande tu, hakuna kitu chochote mmemfanya.
Makande tu, labda angeongea, lakini
Angeongea mpaka siku tunamuuliza akabaki hana majibu.
hakuna kingine, labda angeongea, lakini ishu makande tunaharibu.
Umeona?
Ila pia alisema kwamba kuna baadhi ya wapangaji ambao walimpelekea mashtaka kwamba sisi tunawasumbua sana wakiwa wamelala na mishemishe zetu zile.
Lakini alikuwa na uwezo wa kuwapa notice.
Ndio hivyo sisi
Ya, ndio kitu ambacho tulikuwa tumemuhimiza
Eh.
tulisimama naye.
kwamba kama umeona inakuwa inaleta shida na yuko kibiashara hapa, labda tunaweza tukakuhamishia wapangaji wengine, basi tupe notice sisi tukatafute tena utaratibu mwingine, kwa sababu bado hatujawa na uwezo wa kuchukua ofisi kama ofisi.
Mm.
Tuna changamoto kama hiyo, sisi ndio tunajaribu kugrow kutumia kile tulichoko nacho hicho hicho kidogo, ya tukifanye tufikie ndoto zetu, na sisi tukubali kutusapoti mwanzoni, lakini baada ya kuona mambo kidogo yanakuwa kuwa, zikaanza hizo changamoto.
Mm. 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 Ila ndio wanadamu ndio walivyo. Unajua mwanadamu huwa anaenda akibadilika eh?
Yeah.
Huwa anaenda akibadilika na anabadilika kulingana na hali iliyopo mbele yake. Mwanzoni anaweza akaonyesha anakusupport kwenye unachokifanya, akiamini kwamba hawa watapika pika vimakande vyao tu viwili vitatu watauza mtaani hapa.
Mm.
Sasa anaona kila siku mnaipua majungu, siku mnapika majungu mara tatu kwa siku.
Na sasa hivi yako mengi kweli.
Tena.
Sasa hivi ako mengi,
Alafu mimi mstaafu.
Anaanza kutengeneza nini? Chuki, hawa watoto wanapata.
Mm, yeah.
Kwa hiyo
Mm.
ana cheo
anatafuta sababu, makelele ya masufuria, mara mnasumbua watu, mara nini, kwa sababu sioni hasira hiyo.
Mm.
Ni hasira ya kama mtu alomchukulia mkewe au ana mke mmemchukua watoto wake,
Mke wake mama yetu yani.
awa alafu
watoto ana watoto wa kike, labda mmepita pitisha viela vya makande hapo.
Ni mama mkubwa. Na jana nilifika nilipewa hiyo story.
hapana, alafu
Unaona? Eh? Nilipopewa hiyo story lakini hakuna baya kama hivi mnavyoeleza.
ndio
Ila kuna mtu mmoja tu alizungumza kwamba nyinyi yani ndio staili yenu kuhamahama, hamkae sehemu moja. Sasa sijajua ni biashara ama mnahama kwa ajili ya nini?
Hapana, kwa sababu mimi toka kama nilivyokuambia sister, nimetoka chuo
hapana,
Mm.
nikaja hivi sehemu yangu ya kupanga ya kwanza ni hiyo hapo, nimekaa kaa kwa muda kwake ya hapo.
Hapo ulikopigwa marungu.
Kwa hiyo sijahama sana, nimetoka hapo nikaingia sehemu nyingine na nimehama kwa sababu hiyo. Ya, kwa sababu sio mtu wa kuhamahama sana, napendaga focus mambo yangu, kwa sababu unajua napohama pia
Unaweza kupoteza vitu.
inaharibu mambo mengi, kwa sababu hata hiyo yenyewe ilituathiri.
Na muda.
Baadhi ya system ambayo tulikuwa tushaitengeneza ilikata, ilibidi tena tu create system nyingine.
ilituasi vitu vingi sana
Yeah.
Alafu una akili unaelekea.
Yeah, of course, akili ninazo.
Amesoma.
Yaani unaongea vitu alafu unaongea na feeling.
Ila mimi kiukweli hiyo kitu imenisikitisha sana kwa sababu nilitegemea kama ni mbaba mtu mzima awasupport kama vijana na awasupport kama watoto wake, kwa
Yeah. Yeah.
Dunia hiyo.
sababu wewe umetoka kwenu wapi huko?
Yeah, Daru, Daru.
Daru, wewe
Hedaru.
Yeah, nimetoka Hedaru dada.
Sehemu gani?
Hedaru Majengo.
Basi endelea dada.
unaweza kuta ndugu yako.
Ndugu yangu.
Haya.
Basi, mimi natulia.
Umeona, umekuja mjini pale ndo sehemu ya kwanza kuishi. Kwa yule baba alitakiwa akuchukulie kama mtoto.
Yeah.
Alichokufanyia ni kitu cha kikatili sana, yani mno mno mno.
Na
Lile ambalo halijakutoa uhai, basi hilo hilo ndo likupe nguvu ya kuweza
Mm.
yeah.
kukabili kila linalokuja katika maisha yako ya kila siku.
Uhondo.
Hao jamaa wako vizuri, nimependa kazi yao. Sema huku kuhusu hicho kisa chao, kusema kweli mimi mwenyewe kusumbuliwa usiku sipendi. Kwa hiyo angetafuta ustaarabu mwingine. Sema huyo mwanajeshi hakuwafanyia vizuri, angewaambia tu mambo yaishe.
Mm.
Ndio hiyo kwamba angewapa tu notice kwamba jamani ondokeni.
Useme tu. Mm. Makele sasa na marungu tena zoezi lako unalifanyia kwetu. Si ndio mstaafu?
Hujapigana siku nyingi.
nakumbushia vita.
Hasira zako unatumalizia sie.
Jamani, poleni sana kwa changamoto mlizopata, ni kubwa.
Mm.
Kisa tu makande ndio mnapigwa na sime jamani. Ama kweli wapo wanadamu na wanywa damu. Hatari, watu mna maneno.
Eti wanadamu?
Asante na wanywa damu.
Na wanywa damu.
Wanywa damu ndio kama hao sasa. Toba.
Fundi mtoto kutoka Kigoma, msikate tamaa, kila shughuli na changamoto. Tuacheni roho mbaya, tuwe na wivu wa maendeleo, kuweni wabunifu, muendelee na mpate penu wanaume. Eti wanaume wadaa jamani, sasa wanaume wadaa.
Yaani mpate kwenu wajenge nyumba.
Yaani mahali ambapo watakuwa na ofisi yao, maana sio maana hapo sio kwa unafanyia nyumbani, nyumba
Ah, moja kwa moja yani.
Ndio, asante.
yenyewe ya kupanga na mwenye nyumba yupo, wapangaji mko wengi.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa shida. Londa ipo karibu na Makongo Juu. Amina Wagoba ndo unanifahamisha. Maana nilikuwa naulizia Londa ni wapi?
Ndio.
Kazi ni kazi vijana, ongereni kuliko kuiba, basi bora kujituma na kujishughulisha. Ndo maisha yenyewe hayo, nawaombea kwa Mungu msikate tamaa, bali mkaze buti tu. Roger Giraud kutoka pande za Bagamoyo, asante sana. Bado tuko na vijana hawa wa Kande Boy Uhondoni, leo ikiwa ni siku ya Avumaye Mtaani, ukiwa unaendelea kusikiliza EFM. Tuanze na Sotojo alafu
Haya.
Yeah,
la kibabe, la kibabe.
La kudamu.
Haya, Sotojo mi bwana, elimu yangu mimi nimefika form 4, nikabahatika kupata cheti, nikabahatika kuendelezwa kwa hela za kuungaunga kufika mpaka chuo, nikasoma kidogo, nikaona life bado lile lile, mzazi bado ana watu wengi wa kuendelea kuwasomesha.
Mm.
Nikaamua mimi kukataa.
Ukajikataa.
Nikaambia bwana, mimi nina maidia mengi kichwani, acheni mimi nipambane, naombeni swala la shule ni kwanza kwenye kabati kwanza.
Ngoja nipambane nayo.
Ehe, mimi vyeti nalalia, naenda kufight.
Wakati huo unaongea na nani hapo sasa, mama baba?
Naongea na wazazi wangu wote wawili, ikabidi niweke mezani bwana, baba na mama, mi naona.
Mm, wawili.
Ila yenyewe mna struggle sana, tuko wengi hapa.
Mm.
Nikamwambia kwanza ni sawa, amenilea niko mdogo mpaka leo hii mpaka panipofika.
Mm.
Nikiangalia bado wao wadogo zangu wanahitaji kusoma.
Mm.
Mimi leo hii nimefika hapa na uwezo wa kupambana na uwezo wa kujua baya na jema.
Mm.
Basi naomba niende. Ilikuwa ni vigumu sana kwa mtoto, hawakuamini kwa sababu ni mtoto ambaye wa pekee.
Hawakukuamini. Mm.
Umeona, nimeachwa peke yangu kama dawa.
Eh?
Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu.
Yaani huyo wazazi wake walikufa akiwa mdogo, kwa hiyo hao waliokuwa wanamlea ni walezi.
Kwa ile kitu ilipelekea kwamba kila mtu alibaki na shoku katika familia, kwa nini anakataa kusoma chuo afu vyeti viko vizuri, kwa nini? Hicho tu mimi nikaendelea kuwa na msimamo wangu, sitaki kusoma, somesheni hawa, mimi naomba
Mm. Mm.
Palipofika panatosha.
mniache ni fight mwenyewe.
Mm.
Wakaniuliza, ulichosomea kitu kizuri, kwa nini unaacha?
Mm.
Umeme wa magari unalipa? Nikamwambia hapana, kuajiliwa kwangu mimi ni ngumu, nataka nijiajiri mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikapambana kweli kutoka kwenda kuweka invest kidogo kidogo, vikaharibika, bado sikukata tamaa, nikaendelea kupambana mpaka leo hapa nilipofika na idea yangu ya kande.
Asante.
Na bwana
La kudamshi.
laki
la kudamshi la kibabe.
Laki babi we.
Yaani sisi na huyu jamaa, yaani kama ulivyosema hivi tuna smile wote kama matwin, yani hiyo hata historia pia hatujapishana sana.
Yeah.
Ya mimi mwenyewe bahatika kusoma mpaka chuo kikuu, form 1 mpaka form 4, form 5, form 6, nikaingia chuo kikuu UDOM, nilichaguliwa kusoma Bachelor of Education Psychology, mambo ya saikolojia Dodoma pale. Nilispend mwaka mmoja, alafu nikapita hivi, kwa hiyo nikawa na mimi ni moja drop out from college. Ya sikumaliza mwenyewe mwenyewe, na mkopo ulikuwa uko vizuri, yani kila kitu zile ambazo zinamsaidia mwanafunzi apate chance ya kusoma vizuri, mimi nilibahatika kuwa navyo.
Ulijidropisha mwenyewe lakini.
Lakini nilivyoingia chuo mwaka wa kwanza ule, kuna mambo kidogo nikaenda kuanza kujifunza jifunza maisha zaidi ya academic yani.
Mm.
Ya nyuma pazia, nikachunguza chunguza sana mfumo wetu wa elimu jinsi ulivyo, ile ikanivunja moyo kwa sababu yani tayari nikaanza kuangalia mfumo wa taaluma ulivyotengenezwa tengenezwa, vile vitu vikani affect kisaikolojia.
Ukaona unachelewa. Alafu wewe unapenda kuwaza sana wewe.
Yeah.
Na mtu yoyote anayependa kuwaza mwangalie sura yake.
Yeah.
Anapenda kuwaza sana huyo.
So katika vile vitu nikaanza kuchunguza chunguza kwamba mfumo wetu wa elimu jinsi ulivyotengenezwa ni kitu kikubwa, kwamba yani unamdirect mtu akaajiriwe ndio focus kubwa, alafu nikaangalia jinsi maisha ya kuajiriwa kujiajiri yalivyo, tofauti kati ya mfanyabiashara, mwekezaji jinsi ilivyo.
Anafikiria mbali.
Wewe unawaza sana bwana.
Kwa hiyo yani hayo
Kwa hivyo vitu vikanirudisha nyuma kabisa.
acha utani.
Nikaona niliingia chuo kwa focus nikaajiriwe. Baada ya kujifunza yale mambo, nikaona kumbe hata ninayoyategemea
Nachelewa hapa.
Mm.
sitafanikiwa. Kwa hiyo tayari ile ikanifanya nikanywea mwenyewe taratibu, nikaachana na mfumo. Ilitakiwa nimalize chuo mwaka jana.
Mm.
Ya kundi niliacha 2016, 2017 ndio kaingia street.
Ukaingia street.
Ya kwa hiyo nikabaki kuamini tu kwamba hata kama sina ile degree, still Naweza nikapata nafasi ya kufanya nini, ya kutoboa kimaisha, kwa sababu bado nilikuwa kuna mabraza zangu wengi sana wamesoma computer engineering nilipokuwa naangalia, then unajua tunavyosoma kuna vision fulani, kuna expectation fulani hivi tunazitegemea.
Mm.
Yeah, alafu mwisho wa siku unakuta kumbe ulivyokuwa unategemea sivyo maisha, yani kama vile tayari magoli ya uwanja yashahama.
Ukija huku unazikuta haziwi vile ulivyokuwa. Sivyo?
Mm.
Na sasa hivi ni tofauti na zamani. Ya nyakati za zamani kweli ukisoma ile nenda soma mwanangu vizuri katika shule nzuri upate kazi nzuri
Mm.
Ndo upate maisha mazuri,
maisha yawe vizuri zamani, ila sasa hivi
Mm.
lakini siku hizi hakuna.
kuna changamoto ya teknolojia shari.
Kuna tofauti. Okay, muda wetu si mwingi.
Yeah.
Mi napenda niwapongeze sana sana sana, na nilipoambiwa na Bilea hapa
Yeah.
Mm.
kwamba kuna vijana huku mtaani kwetu wanadamshi na makande, nikamwambia bwana walete au tuwasikie, amefight kuwatafuta
Wana enjoy.
Yeah, kafight sana.
Ni kweli kapata tabu sana.
na hatimaye mmefika hapa. Kwanza mimi mmenivutia, ukizingatia ni wakati ambao mimi nautumia kuwahamasisha vijana kufikiria nje ya mazoea,
Yeah.
Ndio.
kwamba umezoea nitapata ajira, nitaajiriwa. Sasa umekuta hivyo vitu vyote havipo.
Mm.
Havipo.
Wakati mwingine inabidi uwaze katika mazingira yako unaweza kufanikisha nini, unaweza kufanya nini.
Yeah.
Ndio.
Pale ambapo ugumu unazidi kuwepo, ndipo ambapo akili inabidi ifanye kazi sana. Ehe.
Yeah.
Kama nyinyi ambavyo, yani nyinyi ni naweza nikasema ni testimonial, wazungu wanapenda kusema.
Yeah, testimony.
Yeah.
Yaani nyinyi ni mabalozi wazuri wa ukweli kwamba mazingira yamewafanya mjibunishe ili wazo la kuuza makande mtaa kwa mtaa.
Yeah. Na akili ya binadamu pia inafanyaga kazi kulingana na mazingira. Yeah.
Kwa sasa kijana wa leo usilalamike, oh, maisha magumu. Yaani wengine wanatembelea humu humu ili asifanye jambo, pata mkumbo.
Mm. Wanapata mkumbo
Jaribuni kuumiza vichwa. Vijana hawa wameweza, wamefanya. Mimi kwa jinsi nilivyokaa na nyinyi nimeona kuna vitu vingi ambavyo mnavihitaji. Mnahitaji kubrand
Yeah.
Nyingi sana.
hiyo Kande Boys, mtengeneze t-shirts kama alivyosema Lea
sana.
Serious.
hapa, mpate yale madeli makubwa ambayo mna brand
Yeah.
Modern tools zile.
mna brand, mtu akiliona hivi analiona Kande Boy,
Kande boy.
Yeah.
Sotojo,
La kibabe.
Liuze lenyewe yani.
lijiuze lenyewe.
Lijiuze tu.
Vyombo vya uhakika, hata vigari vile, vijibaskeli ni vitu ambavyo vinaweza kuja kuwa vikafanyika na vinawezekana.
Yeah. Ni kweli.
Mimi kwa nafasi yangu nitajaribu kutafuta wadau wawili watatu wanaweza wakawasaidia vitu viwili vitatu.
Asante sana.
Sawa, sisi tutashukuru.
Ila sio ahadi Maana mwanzo kama mchele kwa piga simu.
Asante sana. Yeah, of course.
Dadi sasa vipi siku ile si ulituahidi bwana wewe?
No, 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 no.
Vipi sasa inakuwaje mnaanza kunisumbua?
Hapana,
Hapana.
Ila kwa mimi ninavyomjua Dina, eh?
unajua you can do your best. Yeah.
Kwa mimi ninavyomjua Dina, yani hajaanzia kwenu.
Ndio.
Ameshawafanikisha watu wengi, vijana wengi. Kwa hiyo hiki anachokizungumza hataki tu zile oya basi mbona kimya sister ile nini.
Inakuwaje sasa?
Lakini ninaamini kuna siku mtakuja kumkumbuka, atakuja kuwaweka sehemu ambayo nyinyi mnaitaka kufika.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Alafu nina semina ya vijana pale chuo kikuu hivi karibuni,
Tutashukuru sana.
Okay.
nitawaalika kwa sababu naamini mna vitu vingi ambavyo mnaweza kuwasaidia vijana wengine kimawazo.
Ndio.
Pale tunaposema kuwaza nje ya mazoea, nje ya box, yani mna mawazo mnaweza mkawapa na wakayafanyia kazi.
Yeah, nje ya box. Yeah. Kabisa.
Basi tuondokeni.